Mna robo fainali za kutosha
Ndio, za mashindano yote na shirikisho.
za mashindano, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho.
Ndio.
Lakini Elbo umemsikia hapo anasema sasa hivi kidogo kuna utofauti. Kidogo kuna utofauti hasa kwenye wachezaji waliopo. Kuna baadhi watakaoenda kwenye hizi stage na kwa pressure ya timu kama ya Simba inaweza ikawa kubwa kwao. Unaonaje maandalizi ya timu yenu ya Simba, lakini pia wachezaji ulionao hasa wale vijana walioingia, jahazi hili litafika mbali?
Kuna asilimia kubwa sana jahazi kufika mbali, kwa sababu ninachojivunia na kinachonipa matumaini sio wachezaji niliokuwa nao. Ninachojivunia na kinachonipa matumaini ni taasisi halisi niliyokuwa nayo, nikimaanisha kwamba taasisi ya Simba Sports Club. Unapozungumzia taasisi ya Simba Sports Club, maana yake ni kwamba hawa ndo wanaojua kila kitu kinachoendelea kwenye maandalizi na kila kitu kinachoendelea kuhakikisha kwamba ina maana tunaipambania timu. Unajua kuna kitu kimoja ambacho itakiwa tukifahamu. Mchezaji siku zote ni mwajiliwa wa taasisi, lakini mchezaji anapoajiliwa kwenye taasisi anakuta kitu gani taasisi kimeandaa. Mikakati ya taasisi kama ni kuhakikisha kwamba ina maana tunafika robo fainali au nusu fainali, na hiyo mikakati ikawa iko vizuri na mipango ikawa iko vizuri, maana yake uwezekano wa kufika hiyo hatua tunayo. Kwenye kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao ina maana tunao ambao wana uzoefu wa kutosha, ingawa si wengi, lakini mtu kama Mzamiru yuko pale, beki tatu Shomari Kapombe yuko pale, Shabalala yuko pale, Aishi Manula yuko pale. Kwa hiyo tunao wachezaji wa Kongo ambao wametufikisha huko ambako tunako kusema. Kwa yote kwa yote, mimi naamini kabisa kwamba kwa taasisi kubwa niliyokuwa nayo ya Simba Sports Club, wakajumlisha aina ya wachezaji waliopo ambao wana vipaji vya kutosha na ubora wa wachezaji wanaouonyesha na aina ya timu unazokutana nazo. Ukiangalia kwenye kundi letu kama alivyosema Samu hapo, sisi ndo tunaoongoza ile kundi kwa ukubwa tuliokuwa nao. Kwa mimi naamini kabisa kwamba tutatoboa bila shida yoyote.
Mara nyingi sana mashindano ya kombe la shirikisho ni mashindano ambayo ni kama hayanaga mwenyewe.
Naam. Ni kweli.
Sababu kila msimu kila msimu unakutana kuna timu nyingi mpya za tofauti tofauti na klabu.
Hata bingwa wake hatabiriki yani. Bingwa tofauti.
Yaani klabu bingwa unavyoenda unasema kabisa huko kuna Ahly, kuna Mamelodi huko.
Al Ahly huyo hapa.
Yaani unawajua kabisa kwamba nitakutana nao.
Mamelodi, Wydad huyo hapo kama yupo.
Ingawa Wydad safari anakosekana, lakini unajua kabisa huko kuna kina Esperance de Tunis, nitawakuta tu huko ninakokwenda.
Hayupo. Express de Tunis huyo hapo. Lazima wakute.
Lakini huko kombe la shirikisho ni kama Pyramids na Berkane hapa karibuni wao ndio walikuwa wana kila na Zamalek.
Wanashikilia pale juu. Na Zamalek.
Na Zamalek amerudi tena.
Watu kila mashindano yanavyoanza wakaanza bwana kuna hawa watatu, na ndio maana Yanga alijikuta kaingia bu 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 kanyooka mpaka fainali. Jana kuna kipenga nilikuwa nasikiliza hapa, watu wakasema yani huyu Simba huyu sisi haraka haraka tunamdai nusu fainali. Vipi?
Ninaheshimu maoni ya kila mtu, lakini mpira una mambo mengi sana. Wakati Elbo anaongea hapa alitoa mifano halisi kwamba Simba tushai kungatwa na nyoka. Unakuta timu kama UD Songo ashai kututoa. Kwa hiyo kama tutaweka hizo fikra za kusema kwamba tutaenda nusu finali eti kwa sababu tu ya muonekano wa timu zopo, tutakuwa tunajiongopea.
Tabia ya mashindano
Tabia ya mashindano tutakuwa tunajiongopea. Point yangu ni moja, ifike wakati tuwe na timu bora itakayotufikisha huko.
ipo haipo?
Ipo.
Una wasiwasi nusu, mtu akisema nusu fainali, kwa nini usiunge mkono kwamba nusu fainali sisi tunafika?
Sina wasiwasi wowote. Siwezi kuunga mkono kwa sababu naijua football. Yaani mimi ninachomaanisha ni kwamba unaweza ukawa na timu bora na usifike huko unakoenda. Umenielewa? Kinachotakiwa.
Kwa hiyo wewe unachukua tahadhari, unasema nyinyi ni bora,
Yep. Mimi naamini kabisa kwamba tutafika huko kutokana na ubora wa timu niliyokuwa nao.
mtafika huko. Kwa nini hutaki kuaminisha?
Point yangu ni kwamba naomba Tanzania wanielewe. Point yangu ni kwamba pamoja na timu bora tuliyokuwa nayo, kuna vitu tutakiwa tuvifanye.
Kama
Okay, umeuliza swali zuri sana. Kuipambania timu katika mazingira yoyote, kuisupport timu katika mazingira yoyote, kuhakikisha kwamba mipango tuliyoweka tunaitekeleza kwa vitendo. Tukiyafanya haya, huo ubora wa timu utatufikisha huko tunakoenda. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu tuna timu bora
Kwenye hivyo vitu vya kuchombeza ulivyovitaja, kipi ambacho unaona kifanyiki?
ndio vyote vinafanyika.
Vyote vinafanyika, lakini bado una wasiwasi.
Vyote vinafanyika. Ndio maana yani wasiwasi wangu sio kufika huko nusu finali. Wasiwasi wangu ni watu wanaojivisha 100% ya hicho unachokisema. Umeelewa? Yaani Kasuga, football iko hivi. Hata kama uwe una uwezo kumfunga mpinzani wako, usijiwekee 100%. Jiwekee angalau hata 80%. Kwa sababu kwenye football kuna mpinzani ambaye vile vile ana asilimia zake. Kwa hiyo mimi ninajua kwamba nina timu bora kunifikisha nusu finali, naifahamu hilo. Lakini sijiwekee 100% kwa sababu naujua mpira.
Hatua gani mtakayoishia utasema tumezingua?
Kama tukishia robo finali, kama hatutafika robo finali, naweza nikasema tumezingua.
Mkiishia robo finali mmezingua.
Kama tukishia robo finali, naweza nikasema kwamba tumezingua. Lakini kama tukifanikiwa kwenda nusu finali na kuendelea, naamini kabisa kwamba ndio sehemu stahiki Ambapo kwa kikosi kilichokuwa nacho na ubora wa timu iliyokuwa nayo na ukubwa wa taasisi tuliokuwa nayo tunastahili kufika huko, kwa sababu tumeshakuwa na uzoefu wa kutosha zaidi ya miaka 7 mpaka 8. Kwa hiyo kufika nusu fainali ni haki yetu ya msingi.